Tanzania kwa umoja wetu, amani ya Mungu iwe juu yetu sote. Kwa jina naitwa Sheikh Alito kutoka mji wa Tunduma, kutoka baraza la BAKWATA, ni mjumbe wa baraza la mashehe wilaya ya Momba. Nimesimama hapa, nimejiongeza kwa nguvu ya ziada kwa sababu ya tukio lililojitokeza la tarehe 17 kufariki mpendo wetu, rais wetu, jabali letu JPM ambaye ni rais wetu Magufuli. Ndugu zangu, ujumbe nilionao kwa kupitia taasisi hizo nilizozitaja, mimi kwanza, awali ya yote, ninaungana na Watanzania wote dunia nzima, nchi zote za SADC, nchi zote za Afrika Mashariki na Kati, kuomboleza kifo cha mpendo wetu, rais wetu Magufuli. Naomba nirudi kwenye maandiko kwa sababu ndio sehemu ambapo tunafarijiana. Maandiko yanasema na yataendelea kudumu na yatabaki hivyo hivyo. Ukifungua kwenye Mwanzo 3 mstari wa 19, maandiko yanasema, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia hiyo ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi, wewe mavumbini utarudi. Lakini katika maandiko mengine, hilo nililokuwa nimelisoma ni Injili, nikienda kwenye Qur'an inatuambia kwamba kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kila kitu kitatoka hapa duniani, itabaki dhati yake tu Mwenyezi Mungu. Lakini kuna maandiko mengine vile vile yanasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Mauti ni kama kikombe cha chai asubuhi, lazima utaipitia. Ndugu zangu, rais wetu tunamkumbuka kwa mambo mengi sana. Tunamkumbuka kwa barabara alizozitangaza Tanzania nzima, haijawahi kutokea tangu tupate uhuru. Alipoingia hususan kwenye Wizara ya Ujenzi, tumeona mengi mengi sana kwenye kipindi cha awamu ya 4, kipindi cha Jakaya, rais wetu Jakaya akiwa waziri wa mambo ya nje, akiwa waziri wa ujenzi, na aliposhika nafasi hii, ndugu zangu, tumeshuhudia mengi na itakuwa ni kumbukumbu. Kwa umeme alioweka karibia kila kijiji, vimebaki vijiji vichache. Ndugu zangu, ni nani ambaye hajui kwamba nchi yetu ilifikia hatuna ndege hata moja? Lakini sasa hivi tuna Dreamliner, tuna ndege zisizopungua 11 na kuendelea. Ni nani ambaye hana kumbukumbu kwamba hatukuwa na meli kuanzia ziwa Tanganyika, ziwa Nyasa, ziwa Victoria, lakini sasa hivi ameweka kila sehemu hizo alama. Ni nani ambaye hata kumkumbuka ndugu yetu huyu? Tulikuwa tunasikia kuna wafanyabiashara ambao ni hewa, kuna wafanyakazi hewa, lakini amewaondoa kutoka sekta zile na wakabaki wafanyakazi wa kweli. Ni nani ambaye hatakumbuka kipindi ambacho ni cha corona, cha ugonjwa huo mapafu, dunia nzima walifungiwa, tukabaki Tanzania kama alama. Kama kuna nchi chache, basi ni Tanzania mojawapo, ambapo rais alisimama kwenye njia iliyonyoka kuwaambiwa Tanzania, ondoweni hofu.
Na katika maneno aliyosimama siku ile akaongea, nadhani ni maajabu makubwa. Alisoma Injili, akasoma na Qur'ani. Tena katika Qur'ani maneno yake ninayanukuu aliposema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, thumma bismillahir rahmanir rahim, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawf wal-ju' wal-naqs min al-amwal wal anfusi wath-thamarati wabashir sabirin. Maneno haya ninatamka kwa Kiswahili, ninyi myakumbuke, kwa sababu aliyatamka kwa Kiswahili. Nitawajaribuni kutokana na hofu ndogo, kutokana na kidogo na hofu, na kwa kupungukiwa na mali na nafsi na matunda, ndio mpaka mwisho wake. Aliyatamka maneno haya akionyesha huyu alikuwa ni rais asiyekuwa na itikadi ya kidini, itikadi ya kisiasa, itikadi ya kikabila. Ndugu zangu katika imani, nimeingia humu, nimejifunza mambo mengi sana. Nirudi kwa mtumishi, ametukumbusha mambo mengi sana, lakini mmoja aliyetukumbusha amesema, Bwana Mungu wetu ndiyo mchungaji, hatutapungukiwa na kitu chochote. Ameondoka, lakini rais Mungu wetu mpendwa, mtoa riziki, mwenye huruma, mwenye nguvu, atatuletea na tayari ameshatuletea rais ambaye atatuvusha salama kwenye daraja ambalo lilikatika kwa muda mfupi, lakini limeshajengwa tayari. Lakini mtumishi wa Mungu akatukumbusha vile vile, akatuambia mengi, ametuambia, lakini baada ya kusema haya machache, kutokana na uchungu ambao nilionao, niseme kwamba Bwana ametoa, Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amin, amin.